Tino Hans, Mr. Salute, mzee wa Salute.
Mzee wa saluti.
Yes.
CAF wanakujua wewe.
Kawaida.
Ulijisikiaje kwanza ile post yako mpostiwa na CAF afu namna hii?
Hasa ukiwa una upiga mwingi na watu pia, yani you have to appreciate of what people they are doing. Wakiona unafanya kitu kizuri na wenyewe wana appreciate, kwa sababu siku ile ni mtu ambaye nilikuwa na hisia moja, yani huwezi amini, yani hivi mimi nilikuwa surprised sana kuona vile Ahmed Ally ameposti, nilivyoona kwenye page ya timu yangu imeposti, na mimi kidogo ikaniongezea mileage kidogo, alhamdulillah mambo yangu yanaenda alhamdulillah, namshukuru Mungu pia na mimi mwenyewe nilifurahi sana yani.
Ile picha wakati inapigwa ulikuwa umeiona kamera kwamba nimejiandaa kwa ajili ya kupigwa picha, ama ni tukio tu lilitokea alafu mwamba akaja akakuchukua?
Hapana, ndio maana hii picha ipo kwenye wall yangu hapa, wallpaper, yani ndio ipo kwenye wallpaper hii hapa.
Okay. Yenyewe
Na hii picha ukiangalia vizuri ni kwamba katika watu wa kamera wanajua kuna aina tatu za photography, kuna horizontal, vertical na oblique. Katika ile picha sikupiga horizontal. Horizontal ni kama namwangalia mtu hivi, ndio maana ile picha umeona kama imepigiwa ubavuni.
pembeni.
Kwa hiyo hata mimi mwenyewe yani I didn't know about that situation, sikujua kabisa mpaka usiku nimeenda hotelini ndio watu wananitag naangalia, kuna nini, ndio nimetulia, ndio nikaona. Of course nilifurahi sana yani. Yeah. Kwa hiyo ile picha ilipigwa mimi hata sikuwa najua yani.
Leo mnakwenda kukutana na Dodoma Jiji. Matarajio yenu kama mashabiki ikiwemo wewe namna ambaye tayari umekwisha kujitokeza mapema tu kwenda kushuhudia mbungi hilo, unatarajia nini ndani huko?
Kwanza Dodoma Jiji ni timu ambayo sasa hivi tunaiangalia kwa tunakuja kwa kuchukua tahadhari sana, kwa sababu mechi iliyopita tulicheza nao tarehe 1, yani leo ni tarehe ngapi? Leo tarehe 3.
Tarehe 2 leo.
Leo tarehe 2. Tulicheza nao tarehe 1 mwaka uliopita, ina maana ni almost mwaka mzima. Na katika ile game takriban dakika ya 10 Pape Sakho alipigwa rafu mbaya akaumia, ikampelekea muda mrefu kutokuwa kwenye mchezo, muda mrefu sana, ni mpaka alivyorudi Mapinduzi na kadhalika. Katika dakika 45 tena Kennedy akapigwa kiwiko akapasuka. Kwa hiyo ni game ambayo ilikuwa ina yani tishtashi huku na huku huku na huku. Alafu sasa kitu ambacho kinachotia hasira zaidi, kuna kiongozi wao mmoja naye kidogo ni wa upande wa pili. Kwa hiyo sasa ile ni kama mtu anaingia katika ugomvi ambao sio wake.
Mna hasira.
Ndio maana sasa na leo sisi tuna yani nia, nguvu, uwezo tunao, ndio maana tumekuja kikamilifu.
Kwa Dodoma Jiji ni kama wameiba ugomvi hivi.
Yani Dodoma Jiji kwanza, yani Dodoma Jiji kwanza ni mwembe wangu wa uani, yani najitingishia tu. Lakini sasa kuna mtu amekuja tena na yeye kuingiza.
Mavunde huyo.
Hiyo umesema wewe.
Mavunde si mwananchi?
Mimi sijamsema. Kwanza mimi sijasema mtu yani. Ila mimi nimesema kuna mtu
Lakini tunajua kiongozi wao miongoni mwa mlezi wao ni Anthony Mavunde. Anthony Mavunde tunajua wazi ni mwananchi.
na timu ina management nyingi, yani kuna CEO, kuna nani. Why umemtaja huyo na si wengine?
Si ndio kiongozi mkubwa ambaye anajitolea kwa ajili ya timu?
Hapana, usije ukanichonganisha, mimi sijasema hivyo. Ila kwa yule mtu ambaye amesoma fasihi atakuwa amenielewa nimemaanisha nini.
Kama mimi nilivyokuelewa.
Yawezekana kwa sababu fasihi ni pana mno.
Atakuelewa kama mimi.
Kwa hiyo mimi naweza nikakuelewa kwa jambo hili, mwingine akanielewa kwa jambo ile. Lakini game ni mechi ambayo itakuwa ni tough sana, kwa sababu hao Dodoma wanatukamia sana kama hivyo. Lakini wakikutana na wenzetu na watani, maanake kuna mambo ya Chiko Ushindi kule, game inakuwa nyepesi.
Chiko Ushindi wa Kubanza.
Sasa huko tena usiingilie.
Usisogee kwa Chiko Ushindi, alishaachwa huyo.
Mimi nimeishia hapo. Ikitembea Chiko Ushindi, game yao inakuwa jepesi zaidi.
Akihusika Chiko Ushindi.
Yani sasa huko ndo tuachane na huko. Kwa hiyo ni hivyo. Ni game.
Baada ya mechi hii mnakwenda kimataifa. Mnadhani hii haitokuwa mechi ambayo itakuwa kama itawapa nguvu Dodoma Jiji, kwa sababu mtaingia kwa tahadhari kubwa tofauti na wao ambao wapo kwenye ligi peke yake?
Yeah, of course. Kwanza msemaji wangu katika nani ya juzi alisema hapa tuna mission mbili. Mission ya kwanza ni kufuzu group stage. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili tunasema 12 in Dar es Salaam. Why 12 in Dar es Salaam? Ni kwamba 12 maana yake ni 12. Hivyo tunahitaji pointi 12 za NBC hapa. Na katika hizo 12 kuna mmoja, yani kuna mmoja alafu na kaka yake wapo humu katikati humu.
Kwenye hizo 12 za Oktoba hizo.
Kwa hiyo kila yani hizo hapo mimi nafagia tu yani. Ndio maana hizo mission nakamilisha hivyo. Alafu kingine nikija nikiangalia kocha wangu wa sasa hivi, mechi 5, ushindi 5, clean sheet 5.
Juma Mgunda.
Kwa hiyo na mimi nasema leta Mgunda. Sasa hivi sio leta mzungu.
Leta Mgunda. Imebadilika, sio mzungu tena.
Sasa hivi leta Mgunda.
Mzungu mmemleta kawaleta na yeye.
Is no longer again. Kwa hiyo sasa hivi ni leta Mgunda. Yeah.
Mgunda huyo.
Yes.
Mwamba.
Anaupiga mwingi kwa sababu unapoaminiwa na taasisi kama kubwa, kubwa kama Simba, basi na wewe inabidi uonyeshe kitu. Kwa hiyo na yeye binafsi napenda sana jinsi ambavyo anavyocheza na mentality ya game inapokuwa na kufanya rotation ya kikosi, leo anze huyu, kesho anze kabisa yani.
Mnakwenda kusafisha. Mnakwenda yoyote atakaye mpaka leo tarehe 23 yani hapa 12 hapa.
Yeah. Yani sasa wewe upige tu mahesabu katika hiyo 12 in da. Je, yumo? Kama yumo basi na yeye yumo.
Na mna hasira naye yule.
Kama hayumo naumia sana, naumia sana yani.
Na miaka mingapi hivi? Kama miaka miwili mitatu hivi, miwili nafikiri hapa. Kwanza mwaka jana na mwaka huu bado hamjapata burudani yake yani.
Kwa kigo ni mechi 5 sijashinda, mechi 5 sijashinda. Nimefungwa mechi 3, nimedraw mechi 2.
Inauma sana.
Kwa hiyo na situation zinatokea kama hivi, lazima uangalie nimejikwaa wapi, niinuke, nijue sasa sehemu wapi nimejikwaa ili nirekebishe. Game iliyopita ile ni game ambayo iliniuma sana. Game nimeshaiwin mwanzo mwisho, lakini yes, lakini ndio hivyo mchezo unavyotokea.
Yanga huyo.
Coach baada ya kufanya substitution tuliona kama na nani, lakini ndio hivyo, lakini but this is not the end of the world. Another day ipo, na tarehe 23 hiyo tumedhamiria hiyo tarehe 23. Tumedhamiria hiyo tarehe 23. Na kaa pale sasa ndio mtaona sasa hiyo tarehe 23.
Tunakusubiri.
Haiwezekani huyu anisumbue kiasi hichi.